Hii inaitwa unataka unapigwa, hautaki unapigwa tu, yaani ile kimandonga mandonga. Oya, afe kipa afe beki, hawa Simba wanakitaka kilele kweli kweli. Bwana bwana, tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, mchezo uliokutanisha Namungo Football Club the Southern Killers dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Mchezo umemalizika kwa ushindi kwa klabu ya Simba, ushindi wa goli 3-0. Ni mchezo ambao ulianza kwa ushindani mkubwa sana kwa pande zote mbili, wakishambuliana kwa zamu mpaka ilipofika dakika 35 ya mchezo, ndipo mchezo ulibadilika kabisa baada ya refari kutoa kadi nyekundu kwa mchezaji wa Namungo Football Club. Namungo akawa kama amemwagiwa maji ya baridi hivi, mashambulizi yote kuisha. Dakika 45 za kuhesabu zikakamilika, zikaongezwa dakika 8 za kucheza. Huenda huu ndo mchezo wa kwanza katika NBC Premier League msimu huu kuongezwa dakika nyingi zaidi katika kipindi cha kwanza. Katika dakika 5 ya nyongeza, beki Shomari Kapombe anachezewa vibaya na refari anaweka mkwaju wa penalty ambayo inakwamishwa wavuni na Jean Charles Ahoua na kuandika goli la kwanza kwa Simba Sports Club. Yes, mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika Namungo Football Club 0 Simba Sports Club 1. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi ambacho Simba Sports Club ilikitawala kwa kiasi kikubwa sana, wakifanikiwa kufunga magoli mawili, goli la kwanza likiweka kambani na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty katika dakika 72 ya mchezo, na goli la pili likiwekwa kambani na mshambuliaji Steven Desse Mukwala. Full time Namungo Football Club 0 Simba Sports Club 3. Hii mechi imeweka record katika msimu huu 2024-2025 wa ligi kuu ya Tanzania Bara kuwa mechi ya kwanza kutoa hat-trick ya penalty, yani penalty 3 kwa klabu moja, ambapo penalty 2 zimewekwa kambani na Jean Charles Ahoua na moja Leonel Ateba ameshindwa kuikwamisha wavuni. Baada ya mechi hii, mchezaji Jean Charles Ahoua, mchezaji wa klabu ya Simba, anafikisha jumla magoli 10. Katika magoli 10, matano ni magoli ya penalty. Na sasa yuko kileleni katika mbio za ufungaji bora NBC Premier League akiwa sawa na mchezaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize. Vipi, umeutazama huu mchezo? Ni yapi maoni yako? Kipi kimekufurahisha ama kuna jambo limekukwaza? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.